Yes, hii ni JAhctive TV. Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia katika channel yetu, lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha basi una subscribe, una like, kushare na kucomment ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu awali na mapema kabisa pindi tutakapokuwa tumezisogeza kwako katika channel hii. Lakini kwa sasa tunakusogezea pia taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambapo kuna sintofahamu iliyojitokeza mpaka hivi sasa, ikielezwa kwamba hakuna mazoezi ambayo yanaendelea katika kikosi hicho wala hakuna kambi ambayo tayari ni rasmi kuelekea pia msimu mpya ujao wa mashindano wa 2022 2023. Inaelezwa mambo bado ni magumu, lakini mpaka hivi sasa kambi bado haijaanza ndani ya kikosi hicho. Lakini awali tuliambiwa tarehe 21 ya mwezi huu wa saba basi kambi itakuwa imeanza pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, na mpaka hivi sasa basi ni kwamba katika kambi hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea, ikiwa ni mazoezi ama ni kambi rasmi, bado haijafahamika na haijaonekana chochote ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Mashabiki wa Young Africans wameendelea kuhoji juu ya hili kwamba kunani, ni tatizo gani ambalo limejitokeza, kuzingatia mpaka hivi sasa hakuna kambi yoyote ambayo inaendelea. Lakini awali kabisa kabla Yanga hawajatoa taarifa rasmi, ilielezwa kwamba tarehe 14 ya mwezi wa saba kikosi kingetaraji kurejea kambini haraka iwezekanavyo ili kujiandaa na msimu mpya, lakini hilo lilishindikana, na baadaye basi taarifa ilikuja kutolewa rasmi kwamba kikosi hakikurejea kambini kutokana na kocha kuona kwamba muda ni mchache ambao walipumzika, ukizingatia kwamba tarehe 2 ndo walikuwa wamecheza mchezo wa mwisho wa kombe la FA ikiwa ni fainali dhidi ya Coastal Union jijini Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo taarifa kutoka idara ya habari ya Young Africans ilieleza kwamba kocha aliomba kusogeza mbele zaidi muda wa kuripoti kambini ili kuwapa wachezaji mapumziko zaidi na kurejesha miili kuwa sawa, ukizingatia kwa msimu mzima mfululizo wamekuwa na michezo mingi na wakaanza kushinda mataji yote ya ligi FA pamoja na ngao ya jamii. Sasa kikosi tulielezwa kinarejea kambini tarehe 20 na kweli kikosi kilifika kambini tarehe 20, lakini mpaka siku ya tarehe 21 hapakuwa na mazoezi yoyote ambayo yaliendelea. Kadhalika tarehe 22 mpaka hii leo bado kumeonekana mambo ni magumu, lakini wadau na mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuhoji kwamba kuna nini katika sakata hili ama nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Kama tunavyofahamu kwamba Young Africans tayari imesajili mastaa wengi wa kimataifa ikiwemo wachezaji watano wapya wa kimataifa ambapo ndio ingizo jipya kwa msimu huu wa 2022-2023. Wachezaji hao ni Gael Bigirimana, lakini Lazarus Kambole, Bernard Morrison pamoja na Stephane Aziz Ki na Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu huu na bado wanahitaji muunganiko mkubwa kutokana na wachezaji pia wa awali ambao walikuwepo katika kikosi hicho kuachwa na klabu hiyo, ikiwemo pia wachezaji wa kimataifa walioachwa ni Yacouba Songne, lakini pia mchezaji wa kimataifa mwingine aliyoachwa ni Chico wa Kubanza Ushindi akirudishwa kunako klabu ya TP Mazembe. Lakini wachezaji wa ndani walioachwa ni Deus David Kaseke, Balama Mapinduzi Kipenseli, lakini Paul Godfrey Boxer pamoja na Yasa Boy. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao wameachwa na Yanga, na kikosi kilitarajiwa kufanya mazoezi ama kuanza kambi mapema kabisa ili kujiandaa na michezo inayokuja, lakini pia kutengeneza chemistry kwenye kikosi kutokana na wachezaji wengi kuwa wapya, lakini wachezaji wengi tayari wameachwa pia katika kikosi hicho. Sasa mpaka leo imeonekana bado mambo si mambo ndani ya kikosi, watu wakioji kwamba benchi la ufundi la klabu ya Yanga kuna tatizo gani, lakini pengine mastaa wanagongana katika masuala mbalimbali ya kimichezo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini ifahamike kwamba Agasti 1 ama tarehe 1 ya mwezi wa 8 kikosi cha Yanga kinataraji kuanza kampeni ya wiki ya mwananchi, na tarehe 6 ya mwezi wa 8 kikosi kitakuwa na tamasha kubwa la wiki ya mwananchi, ambapo katika tamasha hili tumezoea basi mastaa mbalimbali wakitambulishwa kimataifa zaidi, lakini kutakuwa kuna mchezo mkubwa wa kimataifa kati ya Yanga na timu ya kimataifa. Lakini huko nyuma kabisa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara alikwisha tanabaisha kwamba kikosi cha Yanga Kitacheza na timu kubwa ambao ndo mabingwa katika ligi zao ambazo wanacheza, kwamba kama Yanga ni mabingwa wa msimu ulioishia basi lazima wacheze na mabingwa wenzao. Kwa hiyo swali limebaki kwamba kikosi hiki cha Yanga kiko wapi, kwa sababu hakijaonekana kambini na mazoezi hayajaendelea. Sasa mambo yamebaki kuwa na maswali mengi kweli kweli kuhusiana na hili. Lakini hii leo katika ukurasa rasmi wa klabu ya Yanga wameposti picha ya mchezaji akiwa anafunga kamba za kiatu, na hii katika caption basi wameandika kwamba ni muda wa mabingwa kurudi kazini. Sasa wengi wanasubiri kuona kwamba kikosi ndo kinarejea kambini hii leo ama kambi ndo inaanza rasmi hii leo katika pitch pale Avic Town, ama mambo yanakuwaje katika hili. Nasi tunaendelea kulifuatilia suala hili kuhusiana na kambi, tutaendelea kukujuza mengi zaidi ambayo yamejiri. Kumbuka pia wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshaweka kambi ya karibu wiki moja na zaidi pale nchini Misri, lakini Azam FC na wenyewe walisafiri wameelekea Misri kwa ajili ya kambi na tayari wameshaanza kambi yao, na timu zingine tayari zimeshaweka kambi zao. Je, kunani Jangwani? Tunaendelea kulifuatilia hili, tutazidi kukusogezea taarifa hizi pindi ambapo zitakuwa zinatufikia. Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Endelea kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia ambaye utapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel hii.